Naye kwa jina Yesu ninamkemea kwa jina Yesu akapate kunyamaza kimya, hana nafasi mahali hapa. Kwa jina Yesu naalika nguvu zako Baba, sema na watoto wako, sema nasi Jehova, ni katika jina Yesu takatifu iliyo hai nikiomba na kushukuru Bwana wangu Yesu, amen.
Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Basi ni mkao wa kula chakula kutoka kwa Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea na operation ya kuzibomoa madhabahu za mateso. Bwana Yesu asifiwe. Operation ya kuzibomoa madhabahu za mateso inaendelea. Haleluya. Tunaendelea na kumng'oa kuhani wa madhabahu ya mateso. Tunaendelea na kumng'oa kuhani wa madhabahu ya mateso. Haleluya. Tulimng'oa siku za nyuma, tunaendelea kumng'oa huyo kuhani. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni mwanafunzi mzuri, bila shaka ulipata kunukuu. Bwana Yesu asifiwe. Tulisema kuhani wa madhabahu ni mtu anayesimamia ibada au matoleo kwenye madhabahu. Kwa mfano, mganga, mchungaji, padri, ustazi, chifu. Bwana Yesu asifiwe. Na kadhalika. Huyo ni kuhani wa madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Leo kuna maana nyingine ya kuhani. Bwana Yesu asifiwe. Andika maana ya pili ya kuhani ni mtu anayetoa maelekezo ya kiroho au masharti ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Kuhani ni mtu anayetoa maelekezo ya kiroho au masharti ya kiroho. Haleluya. Kwa hiyo kama ni Mungu anamsemesha, anakuja kutoa masharti fulani. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ni kuhani. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaweza akamsemesha kuhani kwamba funga siku 3, funga siku 7, funga siku 40. Bwana Yesu asifiwe. Au tuombee kitu fulani. Haleluya. Huyo ni kuhani wa madhabahu, anatoa masharti ya kiroho au maelekezo ya kiroho. Hiyo ni maana ya pili ya kuhani. Bwana Yesu asifiwe. Maana ya kwanza ulishaiandika. Hiyo ni maana ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Ni mtu anayetoa maelekezo ya kiroho au masharti ya kiroho. Mfano, kuhani wa madhabahu ya mateso akienda pale kupiga ramli, shetani anamtia mafunuo kwamba mwambie mtu asiangalie nyuma, mwambie mtu asile nyama, mwambie mtu asilale na mwanamke. Huyo ni kuhani wa madhabahu ya mateso, anatoa masharti kwa washirika wake. Haleluya. Na sisi hapa kwenye kuhani wa madhabahu ya Yesu, Mungu akitufunulia kwamba waambie watu wako wafunge, waambie watu wako watoe, waambie watu wako wahudhurie ibada katikati ya wiki, Ijumaa. Bwana Yesu asifiwe, hudhuria maombi. Hayo ni masharti ya kiroho. Usipoyazingatia unaendelea kupigwa vizuri, unaendelea kunigwa na wachawi. Kwa sababu gani? Hujasikiliza maelekezo ya kuhani. Haleluya. Kwa hiyo kuhani wa madhabahu ya mateso, haleluya, anamwambia, anatoa masharti yao ya kipepo aliyofunuliwa na uchawi wake. Haleluya. Sema njoo nikuchanje chale. Hayo ni masharti ya kiroho. Haleluya. Kwa hiyo tunaendelea kumng'oa kuhani wa madhabahu ya mateso. Operation ya kung'oa madhabahu ya mateso inaendelea. Sasa hivi tuko kwenye kipengele cha kumpiga kuhani wa madhabahu ya mateso. Haleluya. Hebu angalia kitabu cha Yeremia. Tutaanza na kitabu cha Yeremia 21 mstari wa kwanza hadi wa 14. Haleluya. Kumbuka tutakuwa na mkesha, kwa hiyo tutakuwa na ibada fupi sasa hivi, alafu tutaelekea kwenye mkesha wetu baadaye. Haleluya. Hebu angalia kitabu cha Yeremia. Bwana Yesu asifiwe. Sura ya 21 mstari ule wa kwanza mpaka wa 14 nitakusomea. Haleluya. Anasema Yeremia 21 mstari wa kwanza hadi wa 14 anasema, neno hili ndilo lililomjia Yeremia kutoka kwa Bwana hapo mfalme Sedekia alipompelekea Pashuri mwana wa Malkiya na Sefania mwana wa Maaseya kuhani kusema. Kwa hiyo neno linatoka kwa Mungu linaelekea kwa kuhani.
Ili aliseme kwa watu. Haleluya. Ni sawasawa na neno linatoka kwa shetani linaingia kwa kuhani wa madhabahu ya mateso, namna ya kukufunga. Haleluya. Anatoa maelekezo kwa wale washirikina waliomwendea yule kuhani, namna ya kukuroga, namna ya kukuangusha, namna ya kukuroga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unatakiwa upate maarifa na kuanza kuwasambaratisha. Haleluya. Ehe. Tafadhali utuulizie habari kwa Bwana, kwa maana Nebukadreza mfalme wa Babeli analeta vita juu yetu. Yaani wanamwambia kuhani awaulizie habari kwa nani? Kwa Bwana. Haleluya. Yaani wewe ukatuulizie kwa Mungu, maana Nebukadreza anafanyaje? Analeta vita juu yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ni sawa sana mtu mwingine anaenda kwa kuhani wa madhabahu ya mateso, naona yule mama amestawi, namna ya kuangusha biashara yake, naona watoto wake wanafanikiwa, anaenda kwa mganga, mganga ili apige ramli, aliulize lile limzimu ni shetani, namna ya kuroga biashara yako, namna ya kuroga afya yako. Bwana Yesu asifiwe. Namna ya kuroga kitu chema ulicho nacho. Haleluya. Anasema labda Bwana atatutendea sawasawa na kazi zake zote za ajabu, ili aende zake akatuache. Basi Yeremia akawaambia, mwambieni Sedekia neno hili, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, angalieni, nitazigeuza nyuma silaha za vita zilizo mikononi mwenu, ambazo kwa hizo ninyi mnapigana na mfalme wa Babeli na Wakaldayo wanaowahusuru nje ya kuta zenu, nami nitazikusanya pamoja katikati ya mji huu, na mimi mwenyewe nitapigana nanyi kwa mkono ulionyoshwa na kwa mkono hodari, naam, kwa hasira na kwa ukali na kwa ghadhabu nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Anaanza kuambia Bwana wa majeshi asema hivi. Huyo ni nani? Ni kuhani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuhani wa madhabahu ya mateso ndivyo anavyofanya kazi. Haleluya. Anawapa masharti wanaomwendea, namna ya kukuroga, namna ya kukufunga, namna ya kuharibu kazi yako. Anapewa masharti yale masharti akiwaambia nenda ukanye shambani kwake, naye anayabeba vile vile, anaenda kunya kwenye shamba lako. Bwana Yesu asifiwe. Hayo masharti ametoa wapi? Kwa kuhani wa madhabahu ya mateso. Na yule kuhani yale masharti ametoa wapi? Amevuviwa na nguvu za giza kutoka kwa shetani Lusifa. Haleluya. Ni sawasawa na sisi Yesu anavyotia neno kukupa masharti wewe jinsi ya kufanya. Usiposikiliza masharti ya kuhani utafeli na utachemka. Haleluya. Akikwambia I say Jumamosi tutakuwa na maombi saa 12 asubuhi alfajiri. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ni masharti ya kiroho. Haleluya. I say twende kwenye familia fulani tukaiombee. Ukisema siendi, umekinzana na masharti ya nani? Ya kuhani. Kwa hiyo yule akimwambia ukienda njiani usitazame nyuma, ni masharti ya kiroho kutoka kwa pepo lake ya kishetani. Haleluya. Kwa hiyo utasoma mpaka mstari wa 14. Hebu angalia kitabu kingine cha Zekaria sura ya 3. Zekaria sura ya 3 na ule mstari wa kwanza mpaka wa 10. Zekaria mstari wa sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 10 anasema hivi. Anasema kisha akanionyesha Yoshua kuhani mkuu. Yoshua kuhani mkuu amesimama mbele ya malaika wa Bwana, na shetani amesimama mkono wake wa kuume ili kushindana naye. Kwa hiyo ni kawaida ya kuhani kusimama mbele ya malaika. Bwana Yesu asifiwe, ili asikilize masharti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo na kuhani wa madhabahu ya mateso au mchawi yule kuhani anasimama mbele ya pepo ili asikilize masharti ya kukuloga, namna ya kukuangusha, namna ya kukutengenezea mauti, namna ya kuufunga akili zako, namna ya kukutengenezea kifungo. Amesimama mbele ya pepo. Haleluya. Huyu Yoshua kuhani mkuu amesimama mbele za malaika. Kwa sababu gani? Malaika amebeba ujumbe kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Haleluya. Malaika anabeba ujumbe kutoka kwa Yehova, anamletea kuhani ili kuhani alete masharti kwa watu wake. Haleluya. Vile vile na huyo kuhani wa madhabahu ya mateso, naye yule mganga Naye anasimama mbele ya pepo, mbele ya jini. Lile jini linampa masharti namna ya kufunga kiwanja chako, namna ya kufunga biashara zako. Nataka nikwambie leo, unapoanza kung'oa, unatakiwa umng'oe yule kuhani anayesikiliza masharti ya majini. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Aha. Bwana akamwambia Shetani, Bwana na akukemee ewe Shetani, na Bwana aliyechagua Yerusalemu na akukemee. Je, hii kisi kinga kilichotolewa motoni? Ehe. Basi Yoshua alikuwa amevaa nguo chafu sana. Haleluya. Kwa hiyo kuhani unatakiwa uvae nguo safi, yaani ujitakase. Haleluya. Usiwe kuhani mdhambi. Bwana Yesu asifiwe. Unaposimama kuwakilisha Mungu kwa watu, unatakiwa usiwe mdhambi. Haleluya. Uwe na mavazi masafi. Haleluya. Huyu ehe, anaendelea. Anasema naye huyo akajibu akamwambia wale wasimamao mbele yake akisema, vueni nguo hizi zenye uchafu. Kisha akamwambia yeye, tazama, nimekuondolea uovu wako, nami nitakuvika mavazi ya thamani nyingi. Nikasema na wampige kilemba kizuri kichwani pake. Basi wakampiga kilemba kizuri kichwani, wakampiga kilemba, ehe, wakamvika mavazi, naye malaika wa Bwana akasimama karibu. Malaika wa Bwana akasimama wapi? Karibu. Kwa sababu gani? Ni kuhani anatakiwa asikilize masharti yaliyotoka mbinguni kupitia kwa malaika. Haleluya. Kwa hiyo kuna kawaida ya kuhani kusimama mbele ya malaika. Bwana Yesu asifiwe. Na yule mganga, kuhani mganga, yule kuhani mchawi anasimama mbele ya pepo ili impe masharti namna ya kuloga. Haleluya. Namna ya kufunga nguvu kwenye mtaa wako. Bwana Yesu asifiwe. Linasimama lile kuhani mbele ya jini limpe masharti. Haleluya. Likianza kupiga ramli pale namna ya kukufunga lile ni kuhani, linakuwa linasikiliza jini linasemaje. Bwana Yesu asifiwe. Linasemaje juu ya elimu ya mtoto wako? Linasemaje juu ya biashara yako? Lile jini nikimwambia nenda ukatengeneze dawa fulani, linampa na akili za kutengeneza dawa, nampa na akili ya kuchanganya dawa, nampa na akili ya kutengeneza ramli, namna ya kufunga biashara yako, namna ya kukuporomosha, namna ya kukufunga kwenye ulevi. Maelekezo ninayatoa kwenye pepo lile ambalo linasimama karibu naye. Haleluya. Kwa hiyo operation ya kuangusha makuhani wa madhabahu ya mateso inaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu angalia kitabu cha Malaki sura ya 2 mstari wa 7. Malaki sura ya 2 na ule mstari wa 7. Haleluya. Tusomee Malaki sura ya 2 mstari wa 7 na kusomea. Anasema, kwa maana yapasa midomo ya kuhani ihifadhi maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwa maana yapasa midomo ya kuhani ihifadhi maarifa, tena yawapasa watu kuitafuta sheria kinywani mwake, kwa maana yeye ni mjumbe wa Bwana wa majeshi. Haleluya. Pigie Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwa maana yapasa midomo ya kuhani ihifadhi maarifa. Kuhani anatakiwa awe na maarifa. Kwa sababu gani? Watu wanamwendea kuhani ili awatatulie matatizo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatatua matatizo yao kupitia kwa kuhani. Haleluya. Ndiyo maana inampasa ihifadhi maarifa midomo ya kuhani. Haleluya. Midomo ya kuhani inatakiwa ihifadhi maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.